Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani ameagiza wananchi wote waliovamia pori tengefu la Handeni lililopo ndani ya kata ya Mkindi wilayani Kilindi kuondoka wenyewe kabla ya kuchukuliwa hatua kali za kisheria na serikali. Akizungumza na wananchi wa vijiji vya Lengusero na Kikwembe kwenye mkutano wa kusuluhisha mgogoro baina ya vijiji hivyo Januari 30, 2025 wilayani Kilindi, mkuu huyo wa mkoa amesema.
Ni mambo ambayo nimeelekeza kwa wale wote waliouziwa maeneo ambayo sio hayana matumizi hayo, lakini sio kwa kufuata taratibu mzuri wa kisheria, wajue kwamba maeneo yale hayako kihalali na wasiendeleze shughuli zozote za kilimo kwa sababu ya matumizi bora ya ardhi. Maeneo haya ni kwa ajili ya ufugaji, lakini vile vile ni kwa ajili ya ushoroba, na tusichukue sheria mikononi. Mfugaji, wewe ukikuta kwamba kuna watu wamejenga, wewe ni kutoa taarifa katika vyombo vya sheria, vyombo vya dola vitafanya kazi hiyo ya kuondoa yale makazi na kuondoa wale.
Kamishna msaidizi wa ardhi kanda ya Tanga Tumaini Bwakisa amesema chanzo cha mgogoro wa vijiji hivyo ni uuzwaji wa maeneo yaliyopo ndani ya hifadhi unaofanywa na wananchi wa kijiji cha Kikwembe.
Pori tengefu la Handeni na Kitwai lilianzishwa kwa GN namba 269 ya mwaka 1974 na kukuwa na jumla ya vijiji 62. Baada ya kufanyika mapitio mwaka 2012 kukawa na vijiji 22 tu. Na katika vijiji 22 kijiji cha Lengusero na Kikwembe viko ndani ya hilo pori tengefu, kwa maana viko bado kwenye mapitio, bado vikaonekana. Sasa chanzo kikubwa cha mgogoro huu ni uuzaji wa ardhi na uvamizi wa maeneo yaliyopo katika kijiji cha Lengusero unaofanywa na kijiji cha Kikwembe hususan kwenye maeneo ya malisho na ushoroba wa wanyama.
Kutokana na maagizo hayo, mkuu wa wilaya ya Kilindi Hashim Mgandilwa ameagiza wananchi wote ambao wanaendelea na shughuli za ufugaji na kilimo katika eneo hilo kuacha mara moja.
Tutoe angalizo kwa kwenye hili, tutakwenda kuainisha mipaka. Baada hapo tutapanga kile kilichopo ndani na sio nje ya mipaka yako. Maanake tatizo, kuna wakati huwa tunataka kulazimisha eneo haliko kwako, unataka liwe kwako. Tofauti na hapo unajifanya unakimbia. Kwa hiyo kwenye hiki tutafanya kulingana na mipaka inavyoenda. Mkulima hatakiwi kufanya shughuli za kilimo, wedha mfugaji hatakiwi kufanya shughuli za ufugaji kwenye maeneo haya.
Laigwana ni wa kata ya Mkindi Yohana Samuel amesema changamoto ni baadhi ya maeneo kutokuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji vyao, hivyo serikali ya vijiji iangalie inatatua vipi changamoto hiyo.
Mwenyekiti wa kijiji chetu mama akapange mipango ya matumizi bora ya ardhi, malisho yake ayaonyeshe. Mkuu wa mkoa Mkindi hawana sehemu ya kuchungia mifugo, sehemu ambayo imepangwa kwa ajili ambayo inaitwa Mamnanga. Mimi ni wa pale, ni mashamba tupu.
Hata hivyo, mkulima Omar Rajab amesema ameuziwa kihalali mashamba kwenye eneo hilo na kuiomba serikali kuangalia uwezekano wa kumpa sehemu nyingine.
Mtanisaidiaje na hawa watoto wangu? Nitawalea kwa mtindo gani na wengine nitawasomesha kwa namna gani? Na umri ni huu, nitasaidiwaje?
Ni mgogoro unaohusiana na masuala ya mipaka hapa wilayani Kilindi mkoani Tanga, ambapo kama ulivyomsikiliza mkuu wa mkoa akiagiza viongozi husika kuhakikisha wanatafuta suluhu la kuweza kukomesha suala hili. Kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, Rajab Athuman, Mwananchi Digital.